Basi usichelewe. Sasa hivi jamani. Eh. Basi mimi nakusubiria hapa. Ah, haya. Usichelewe basi. Ah. Dada, naomba kinywaji.
Change tena. Ah, asante. Au sikiliza mfuko.
Anti, naomba kiti.
Da, sema change sina. Sister hapo.
Haya sister.
Oh.
Nitaipitia hapo kwako.
Nitaikuta 3,000 yangu hapa, atakuwa chukua 2000.
Sawa, haina shida. Kwani anapaki wapi?
Napaki juu hapo.
Eh?
Napaki juu hapo.
Unapaki hapo juu?
Eh, hapo kwa tumbo hapo juu.
Huyu anabaki hapo tu sister, kwani mbali?
Basi haina shida. Atanifuata mimi kwa sababu gari yangu mbona imeenda gereji. Ameenda kumwaga oili.
Ah. Sasa sikiliza, nipe hela yangu.
Eh, umesikia? Ukinifuata mimi nitakujumlishia, nitakupa hiyo hela. Karibu ndugu yangu.
Ah, ese. Binadamu kweli sio milima. Binadamu kweli sio milima. Mungu ni mwema.
Uonekane.
Ile dangu wewe kweli.
Anti, mpe kinywaji. Ehe, niambie ndugu yangu.
Hiyo kweli dada, hutaki ndoa?
Mimi pandoaga?
Ndoa gani? Dada, wenzako wote huko natafuta ndoa. Malingo sio chizi kukupa wewe gari. Malingo sio chizi kukupa wewe.
Eh.
Hauna muona hajaona watu.
Sawa, na mimi pia si mtu ndo kanipa.
Kwa nini umthamini sasa? Mimi nimepita uchochoroni siku ile nimeshangaa.
Ndio cha kushangaza kitu gani?
Yule mpumbavu yule za mafuta yule wa sheli kweli.
Ah ah. Mtake radhi. Ana jina lake yule. Usimuite muuza mafuta.
Nimekuta chochoroni je.
Sawa ndio.
Namtake lazi.
Naye ni mtu yule. Tena mtu kwenye watu.
Mtu
Kwenye watu.
Sister niache. Unajua mimi wewe nimekucheki kwa maana moja.
Nikuache vipi? Ndio.
Malingo anakupenda kabisa.
Ujue, ngoja nikwambie kitu kimoja. Usichokijua mdogo wangu. Usiku ni mkubwa. Umenielewa? Kwa hiyo usitaki niongee mengi. Umenifahamu? Usiku ni mkubwa. Mimi najua yule Malingo kanizikia baba, katuzikia mama. Umenielewa? Katujengea nyumba na kila kitu.
Eh, afadhali umeongea mwenyewe. Kwa maana gani?
Huwezi kujua maana yake.
Sio niambie sister sasa.
Na kwa sababu ni kaka yangu, huwezi kujua maana yake. Umenielewa? Yaani yule shemeji yako akiwa mzima mimi sijui, akiwa anaumwa mimi sijui, stare yake mimi sijui. Na nina imani nikiongea na wewe leo utakuja kumuuliza tena siku nyingine swali kama hili. Ushanielewa? Bwana yule akilewa hajulikani, akiumwa hajulikani, akiwa mzima hajulikani. Tena akiona wewe labda una hisia unataka kumsumbua ndani ya nyumba, anakuwa mkali ghafla na mawazo kazini na hivi na hivi. Hayo maisha gani jamani?
Acha basi.
Ndio nakwambia.
Kwa hiyo kinywa pombe kalala.
Eh.
Hajanywa kalala.
Aya. Yaani yeye muda wote unavyomuona. Eh? Napata picha msione watu wanatembea na magari wanaonga majumba, kumbe wana maumivu makali sana kwenye mioyo yao. Ila mimi dadako sitaweza kuvumilia. Yaani sitaweza kuvumilia. Umetaka nikwambie?
Ah basi.
Nisikilize.
Sasa unachoendelea.
Umetaka nikwambie?
Sikiliza sasa kwanza.
Acha nikwambie. Ushanielewa na mimi ni binadamu. Sawa, mimi nakula vyakula, mwisho wa siku inakuwaje?
Basi mimi si mwanaume.
Eh?
Dadangu wewe, mimi si mwanaume.
Na kama ningejua umeniitia hivi, wallahi nisingekuja.
Nisamee.
Ningelijua unaniitia hivi, nisingekuja.
Nisamee kwanza. Mimi mwanaume.
Malingo hana. Si unanielewa?
Siongee tena.
Kuna ukuta hapo.
Ah, umefunga.
Ah. Basi ni hivi.
Wewe umefanya nini?